Ni siku nyingine na wakati mwingine. Bakuli hili lina chakula na ni chakula ambacho tunahusika kuwalisha kuku wetu hawa wanaotaga. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa. Karibuni sana. Leo tuweze walau kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na chakula. Je, ungependa kuendana nami? Karibuni sana. Namba moja, unatakiwa uzingatie virutubisho sahihi vilivyopo kwenye aina sahihi ya chakula. Kama mnavyoelewa, kuna aina kubwa mbili za vyakula. Kuna vyakula vya broiler ambavyo ni maalum kwa ajili ya kuku wa nyama, lakini pia kuna chakula cha layers. Hii ni special kwa ajili ya kuku wanaotaga. Kwa hiyo virutubisho vilivyoko mle, angalia, je, ni sahihi kulingana na hiyo aina ya chakula? Sio jina tu broiler au sio jina tu layers, lakini mwisho wa siku virutubisho vilivyoko mle ni sahihi. Hiyo ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia. Lakini namba mbili, unatakiwa uzingatie aina sahihi kwa kuku husika. Kama nilivyotangulia hapo awali, aina sahihi ya chakula kulingana na kuku, aina sahihi ya kuku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo awali kwamba kuna aina kubwa mbili za vyakula. Kuna broiler lakini pia kuna layers feeds. Sasa kupitia hilo, kile chakula unachowapa, je, ni sahihi? Hautakiwi uwape chakula cha layers kuku ambao ni wanyama, yani broiler. Na hautakiwi uwape chakula cha broiler kuku ambao wanataga. Kwa hiyo unatakiwa uwape, kama ni broiler feeds, wape kuku ambao ni wanyama. Lakini kama ni layers feed, wape kuku ambao wanataga mayai. Kitu kingine cha kuzingatia, zingatia kiasi sahihi kulingana na idadi ya kuku wako. Kama kuku wako kwa umri wao wanakula labda gramu 120 au gramu 100, uwazidishie kwa idadi iliyopo. Baada ya kupima wapatie kuku wako, na si kwamba labda kuku anakula gramu 120 ukizidisha hapo unawapa zaidi ya kipimo ambacho umekipata au chini ya kipimo ambacho umekipata. Zingatia hilo. Sambamba na hilo, kitu kingine unatakiwa uzingatie mgawanyo wa chakula kwa kuku wako, kwa maana kwamba unaweza ukaamua either unawapa mara tatu kwa siku au mara mbili kwa siku. Sasa mgawanyo unakuwaje? Kwa mfano sisi hapa Mutafarm tunawapa asubuhi mapema asilimia 60 ya chakula ambacho tunawapa, lakini kwa mchana tunawapa asilimia 40. Sasa wewe unaweza ukaamua kwamba either ufanye vice versa, kwa maana asubuhi wapa asilimia 40 au mchana asilimia 60, au unaweza kugawanyisha katika makundi matatu, kwa maana 30, 30, 40 au zaidi ya hapo kulingana na utakavyoshauriwa na mtaalamu. Lakini zaidi ya hapo, kwenye issue ya chakula pia zingatia muda sahihi wa kuwalisha kuku wako. Kama umeamua kwamba iwe ni asubuhi labda saa 1, zingatia hivyo. Unavyokuwa unatenganisha, unavyokuwa unawapa katika nyakati tofauti tofauti, unawasababishia stress kuku. Kwa hiyo kama umeamua unawapa saa 1 asubuhi na saa 8 mchana, basi iwe hivyo, na imani chakula hautakijutia, kitaleta performance ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Lakini ikitokea kwamba unawapa leo saa ngapi saa ngapi, au hayo niliyozungumza nyuma hauyazingatii, utaona kuku wako hawaleti performance ambayo utakuwa umekusudia. Zaidi ya hapo, unatakiwa pia uzingatie idadi sahihi ya vyakula vya vyombo vya chakula kulingana na idadi ya kuku waliopo. Kama kuku ni 200, basi weka idadi sahihi kulingana na hiyo idadi ya kuku. Lakini si vizuri sana kwamba kuku ni wachache unaweka vyombo vingi sana, au kuku ni wengi unaweka vyombo vichache. Kwa hiyo zingatia hilo pia. Sambamba na hilo, kitu kingine cha kuzingatia ni kuwapa vyombo sahihi kulingana na umri wao. Ikiwa kuku ni wakubwa, wape vyombo vinavyostahili, kwamba vile vyombo vikubwa kwa ajili ya kuku wao. Sio kuku wakubwa kama hawa unawapa labda fida zile za vifaranga Au drinker za vifaranga. Kwa namna moja au nyingine italeta disturbance au italeta mambo ambayo sio mazuri ndani ya banda lako na utauchukia ufugaji. Lakini kwa kumalizia, nizungumzie swala la maji. Maji kama nilivyokuwa nikishauri mara kwa mara kwamba yanatakiwa yawepo masaa 24 ndani ya banda. Lakini zaidi ya hapo tu zingatia hayo maji yawe ni masafi, yawe ni salama pia. Lakini zaidi ya hapo zingatia pH ya maji kwamba yasiwe na chumvi chumvi nyingi sana au kiasi cha asidi nyingi kwenye maji. Lakini kwenye maji pia jitahidi uzingatie joto la maji. Yanapokuwa yana baridi sana au yanapokuwa yana joto sana, kwa namna moja au nyingine inaweza kapelekea kunywa kwa kiasi kikubwa au kunywa kwa kiasi kidogo kwa kuku wako, hivyo kuleta athari kwenye production, either iwe ni broiler au our layers. Kwa kumalizia, ningependa tu niwashukuru ndugu wapenzi na wafuatiliaji wa video zetu na YouTube channel yetu. Sisi kwa kweli hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuendelea na kuwaomba kuendelea kutufuatilia, na tunawaahidi mambo makubwa zaidi ya hapo. Usisahau kulike, kushare, lakini pia kusubscribe, lakini pia kama una swali au any suggestion unaweza ukaweka kwenye comment section, nasi tupo kwa ajili yako na tutakuhudumia. Karibu ni sana Mutafarm. Bye bye.